Hi guys, nina coach ndani ya Jalangotv, Jalangotv number one online TV. Welcome to the show. Na leo niko na Mr. Daisy, the president himself. Boss Mdosi, welcome to the show.
Sio mdosi, ni sweta ndo umesoma.
Ehe, president. The boss. Welcome to the show. How is everything?
Asante, asante. Hey, everything is mzuri.
Uh-huh.
I'm with some of the best people in Nairobi.
Uh-huh.
Great friends.
Uh-huh.
Me, I'm enjoying.
Wow. It's your birthday week. Budo unapiga birthday from Monday to Friday.
Hey, boss, it's my birthday month.
Eh? Birthday month. So first of all, before hata tuingie kwa show, welcome to back to Kenya.
Asante.
But ani first acha nianze. Wewe unaendaga majuu unarudi in one week. How is that life? We are state na Kenya because Kenya ishakuwa ka home.
Well, haijakuwa. Kenya is my home. I was born here. Hatukwenda group of schools. Eh? So I'm a Kenyan as it can be.
Wow.
Tumekula maharagwe, kila kitu, all that. We've gone through that.
So it's just a process of you coming back home na kuenjoy life birthday month, si ndio?
Yeah, it's okay. Si hata unaendaga ushago, si ndio?
Ehe, naendaga ushago.
Ka weekend, ka Christmas unaenda ushago. Si pia mi nimekuja ushago.
Wow. So nataka nijue, how did you celebrate your birthday as we start?
Ay, boss.
Nataka nijue how did you celebrate your birthday?
How did I celebrate my birthday?
Your birthday? Yeah, because it's the whole month.
Haijaisha.
Eh?
We are still celebrating. How am I celebrating my birthday? Hey.
You are still celebrating.
Hey, hiyo hata tusiseme. It's my birthday.
So can
It only happens once a year.
you know me, I'm an artist. Can I sing for you happy birthday?
Yeah. Sa tusikie.
You want to listen to my voice?
Hey, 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 but si saizi. Hey.
Sahi kuna nini? We'll do that.
Tulete auto tunes kidogo.
Ah, bosi. Alina maanisha mimi siwezi imba. Unataka tujaribu live on camera.
Tujaribu.
Happy birthday to you.
But
Happy birthday to you. Umesikia?
hey, kumbe unajuanga Kingoso.
Sasa interview ni yangu lakini unani roast kweli kweli. Wow, now tukiendelea, your friend Heavy J Baba aka Jalas ameingia MP and nilikaa naye kwa interview akanambia you are among the people who supported him so much.
Yeah. Aha.
So how is the feeling your friend amewin kiti?
Acha nikule bacon.
Hey.
Hey.
Guys, hapa hata mimi hata pia nipige kajuice usikie vile nasikia. Hivyo ndo nasikia. How is that feeling?
Heavy J.
Heavy J Baba.
I'm just imitating him. See, that's how he talks.
Oh, yeah. Utafanya kutafute. Wow. So how is that feeling for your friend to win?
For me, acha nitafune kwanza.
Wow. Guys, tuko live, unajua boss as the boss lazima. Hebu David to show the guys around. We are live in James Suits where the president ako. Sasa amesema acha tafune tukuokoa show around muone venye tunasikia.
So, first of all, it's the excitement, huh? Because for someone like Jalango, well, Felix with a P, C-L-A-F,
Felix. Yeah, F, F. Huh?
is someone who has the same heart like me, eh?
Wow, true.
And me and you, we are meeting here because, and everyone behind the scenes, of the heart he has.
Yeah, true.
Ni mtu ameinua watu, anainua watu, and he has a good heart. And that's why we vibe. And it came in when you supported some of the stuff that we've been doing in Kenya, which one of them was leadership beyond ethnicity.
Oh, wow, true.
Si ndio?
Yeah.
We ni Mjaluo?
Mimi. Mimi ni Mkenya. No, ethnic, mi ni Luhya.
Niambie tu. Yeah. Mi ni Mjaluo, we ni Mluhya. Huko nyuma, it's the same. So it's leadership beyond Ethnicity, where you look at someone as who they are, bila their ethnic group. And that's him. Tunaweza nini badilisha show hata ikue niseme, but everyone knows.
Ikwe tena tuna
So it's something he deserved because even without that title, he's been doing the same thing
The same, yeah.
for so many years. Yeah.
Wow. So where you are so happy for your friend. Now to keep continue with the show, I want you to kutu explainia vizuri about CMG. You as the big boss. So at least watu understand CMG because you know you're the president, but sir, nataka kidogo uinterpretia wase about CMG kidogo.
So CMG started
Kizungu pia. Ni kama umeanza kuchukua yangu. Acha nipige juice juu umeconfuse. Nasikia poa ukichukua kizungu yangu. Ah, tuendelee.
as a marketing company. Yenye kuhustle kuhustle uko steto, nitengeneze resume, natafuta ka speaker, naweza ipata wapi? Then it grew and grew and grew to a point it's become a software company and it's also become a record label.
Wow.
It's also becoming logistics and security, where mtu akitoka diaspora kuna gari iko hapo, kuna security iko hapo. Sasa where kuna and it's imeanza kuja hospitality, and hospitality si ati tunatengeneza pesa, it's more of supporting our people.
Wow. Wow.
Kama saizi tuko Gem Suites, ukienda level -1, hata sijui, sijasikia story ati -1.
Ndio mimi nimesikia.
Tunazitanga basement.
Aha.
Kuna spa, na hiyo spa kuna kila kitu, kinyozi.
Aha. Kinyozi. Ukiona vile nimenyoa? Ah, now. Ah, nice one. Kuna kinyozi. Unajua kwanza watu wengi wanashangaanga the boss ako tu kwa shades. Tujai kuona hata toa kofia.
Nimechoma.
Ah, wewe sasa wewe mwenyewe umeharibu. So watu wanataka kuona bosi, the real you. Unaweza tu ehe, wasichana mtulie.
Uone macho. Sawa.
It's just a show. Haya, tell us from ehe.
Hakuna shida, macho mtaona.
Ah. Oh.
Mtaona.
Eh.
Niambie niweke gani?
Una choose one. Eh, that one is the best.
I'll have the same one.
Uh-huh. So they are all the same.
They're all the same. One is dark, the other one is not.
Hey. Zoom, zoom, zoom.
Sawa.
Haircut nini? Lazima tuone hizi vitu. Wewe mwenyewe umezileta.
Sina kipara.
Ah, tunataka kuona haircut.
Niko na nywele.
Wow. Hey! Director, zoom zoom watu waone haircut. Ehe.
Sawa, niambie ni nini tena?
Wow. Hey. So bosi, so ehe, iko
Sinirudishe sets. Story ya Kisumu.
Ujaka imekuingia. So bosi, tukiendelea. So you are talking about ku promote. So umesema basement, huko basement kuna spa, kuna gym pia niliona.
Kuna gym wameweka. Basically wanaleta Dubai Riverside.
Okay.
Umeona hiyo jacuzzi wameweka?
Yeah, jacuzzi it's
Kuna chapa stairs nini?
iko on process, very soon itakuwa inaisha. Wow. So tukiendelea endelea show hapo kwa umeniambia CMG itakuwa pia na label na so far umesupport wase wengi.
Si ati itakuwa.
Nisamee mwenye kampuni. So CMG na sahii ni label na I think umesaidia wase wengi, but unajua kuna zile challenges mtu unapitia ukisupport wasanii. So far umesupport wase, how many challenges umepitia we as a CEO wa CMG?
Allow me to speak in English.
Wow. English tena.
Hey, umenipatia Kiswahili hata.
No, acha tusikie.
Hey, boss. Hey, mi natoka Kisumu bana. Hizo story hatujua hizo.
Okay, let us talk in English.
So, from the little experience nimepata, Kenyan artists don't support each other, you know?
Wow, true.
And One of the drive niko nayo is to break that norm.
Wow.
Tutoe story ya matitle na si title ya shamba. It's the first introduction napeana ni your title. There are times someone just wants to hear your name. Eh? Jina yangu ni Nakoche. That's it.
Yeah.
Title ikuje baadaye, regardless of whether uko hapa chini, uko hapo juu.
Ama uko juu.
It's if you work together, because what you have might not be what I have.
Yeah, true.
Sindio? And that's what most of these Kenyan artists lack, your support.
Ah, that is basically true.
They don't support each other.
Wow. So, as we continue with the show, unajua kumekuwa na labels kadhaa Kenya before. Na inafikaga pahali artist maybe wanasumbuana, kuna contract, watu waelewani. So for you, what ita make you to make sure you have the biggest trust with your artist?
It's the same thing that I just mentioned and will echo it again, right? It's especially if you're dealing with a female artist. A female artist shouldn't feel like they have to sleep with you for you to build their career, you know?
Help them. Wow.
So it's more of looking at them as a human being than a tool to use today and, you know, yeah.
Oh, tomorrow. Wow.
So napata mtu amechapa kolabo, views ni 1 million. Ukienda page yake personally as an artist, hata afikishi 20K, but hiyo side ingine anapiga mita, you know?
Yeah, true. Anapiga mita.
So ana feel, and most, like most upcoming female artists, they feel like, okay, ameweka talent nyuma because mtu yuko na record label lazima.
Amnyoro, like amtumie ndo asonge.
Yeah. So that's the norm tunataka kubreak. Tunataka female artists in Kenya waanze record label zao to pro, I mean, it happens for guys too, but most of the female artists in Kenya, they've been taken advantage of.
Yeah, basically true.
Yeah.
So the label unajua nataka kufocus naye hapo. So what are you looking before msee tayari uko na wasanii, but ulikuwa unaangalia nini kuchukua msanii umweke kwa on board kwa CMG Records?
For me, it's talent.
Talent.
And not just talent. There is also the behavior that comes, because you can be so talented, but if you can't differentiate between your talent and you as a human being, hey, hautaenda far.
Wow. Yeah. So kitu ya kwanza unaangalia ni behavior na talent pia.
Correct.
Wow. So tukimalizia hapo story ya label, the last thing I want to ask you, what's future ya hiyo label unaiona wapi?
Hey, boss.
Lazima ni ask because we know I can give you two biggest label. We have Mavins, then Wasafi. Sasa acha tuongeze CMG sasa in Kenya. From the boss.
Hey.
So what
Yes, umenipeleka juu. Mi bado ni mtoi, nimeanza inataka kutambaa ama.
no, unajua there's those moves that msee ana make una feel wow, because I've nimescan na wewe niko na the plan, the work ethic and the trust you have put with your artist is so big.
Hebu sikia work ethic. Hey, boss. Mi nimefanya job.
No, unajua pia kukuwa na msanii
But nyinyi, and that's what I promote. Si ndio? Mimi mmeniamsha asubuhi, nikae tu hapo ndo sasa job iendelee. Oh. Niseme kitu mcheke, hata saa zingine niko like, hey, kwani mi ni comedian?
Yeah. Wow.
But it's working with people. You want to be in an environment penye mtu nafanya naye kazi ana feel empowered, right? Because hiyo ulimpatia hiyo kazi because hiyo ndo kitu anafanya. Yeah. So mi sio mtu wa kwenda kuangalia, okay, na kocha anafanya nini leo, uko wapi, sijui. You have to be self-driven.
Wow.
And that's That's the third part. We can make it the third part, but it's part of that behavior. You have to be self-driven. Ukisema utafanya A, fanya A. Ikikuja A and a half, ni makosa, tutasema tutai round off to 0.01.
Wow.
Tuseme iko opaque, si ndio?
Wow.
Sio ni joke na hujacheka.
Unajua sasa unajua kizungu, unajua hapo kwa OPEC kizungu, hata naambia bosi kizungu na mimi ni maji na stima.
Sawa, tuendelee.
OPEC nature. Umesikia kitu kama hiyo huko Kenya?
Hey.
Kuna kitu inaitwa OPEC nature. Ama hujasikia? Now, bosi tukiendelea. Mambo ya label tumemaliza. How many artists do you have in the label?
So currently, officially, two.
Two. So are you launching them soon?
Hey, they've been launched.
No, tunataka tufanye launching big mbaya.
I think from, go and speak to them. I mean, I officially niko na wawili, but I've been helping at least five, right?
That's wow.
And the good thing is every place tumeenda, Excess Millionaire, Golden, the others, from their heart, eh? Let them perform, you know? Because when they look at me, they don't look at me as a Luo from Kisumu. They look at me as a human being.
Wow.
Yeah. Hata nimeingia juzi Nairobi, napata every place nimeenda wameweka bendera ya sasa America.
You na Kenya, I saw that.
Nikasema, mmeipata wapi? Eh? So hata leo tumeuliza, kwani hii ndio ile ilitoka huko mkaileta huku?
Bosi, bosi kama bosi. Hey.
Eh. So it's leadership beyond ethnicity.
Wow.
You want to work with people, you want to walk to a place and wakwetu wamekupenda. Hata penye tuko, kila mtu akipita ni smile, si ndio?
Yeah. We? Bosi unanifurahisha now. Tunaingia kwa trending stories in Kenya. Hey, umeanza kusmile na hata tujaanza. Now, you have a friend.
Hey.
Now, wait, Bosi. You have a friend amekuwa kitrend. I don't want to talk, but I want to just give you information. First of all, in you, well, now your friend Obizi, I like Obinna.
Mgani? Umesema I have a friend. Ah.
Your big friend. Tulikuwa hata naye jana. Obize, Obize. So, Obize,
Tumekula zile nyama. Si Nairobi mtaniharibu. Hey, nyama imepikwa kwa inaitwa jiwe ama mawe.
Sasa uka mawe. Oh, zile mawe zina nini?
Kuna jina wakipita hapa tutauliza inaitwaje.
Tutauliza inaitwaje? Wow. So your friend has been trending. First of all, let me give you, acha nikupe udaku, juu mimi napenda udaku. So your friend anawakis, you know that. So kumekuwa na issue, alikuwa anasema wife material si watu wanaweka tattoo, piercing and everything. So for you as bosi, wife material kwako ni nani? Zoom your camera.
Again, and the good thing about maisha is you can have three answers and you'll echo it every single time any other questions come. Bado imerudi hiyo behavior, right?
Yeah.
Naweza toka sahii niende nieke tattoo hapa, si ndio? In my childhood nimetoboa masikio, nimeweka durag, but what was inside and what's inside me is not that, si ndio?
Yeah, that is just urembo rembo tu.
Yeah, so unaweza pata mtu ana tattoo but amepatia chali yake ama habi wake stress mbaya, amemaliza na stress.
Anamaliza na stress.
Unapata mmoja ameweka tattoo but hey, ukimeet habi ama chali ana smilingi tu, ananga stress.
Azi. Anafurahia tu.
So it's way more than just looking at the outside, and ukirudi kwa hiyo ethnicity, like look at someone for who they are, not their title, not how they dress.
Wow.
And that's why kunanga time watu wanasemanga, hey, if people think you are rich, utaenda ile place inaitwaje penye they do the fake stuff.
Be town?
Tutaenda tuende tununue saa huko, tununue
Ah. Huku penye wanauza vitu fake, director, inaitwagaje huku tao huku chini? Eh? Si Luthuli, anasema Luthuli but director amekosea.
Luthuli River Road.
River Road. Ehe, Luthuli ni wewe.
River Road. Hey, kuna time nimepoteza side mirror.
Aha. Ukaenda.
Nilikuwanga naishi hapo Moi Avenue, nikikuja I couldn't afford places like this.
Hey.
Umekuja NZD ndo umerent, you can't even afford a driver, eh? Hey, umekaa Moi Avenue, umechapa huko Mojos, opposite Mojos kulikuwa Tropez. I think there's a different name now, eh? Umechapa hipi, umetoka huko, wewe ndo unajidrive, umefika hapo umeambia wochi, "Hey, buda, si utachunga gari?" Eh, sawa, but si tutakuamsha 6 before Kanjo akuje, because ni parking ya delivery ya building iko hapo.
Oh.
But so kuna time nimefika hapo sikuona wochi, sina, nita snooze tu 2 hours, nikarudi nikapata side mirror kameenda. Tukaingia River Road, tumeingia tu hivi, hata bado sijalipwa, ashaiweka ingine, ilikuwa 3000, eh.
Said Mira. Ah. Ah. Yaani walikuwekea, sasa unashangaa hata imetoka wapi?
Na nikasema, so kuna mtu tulikuwa naye akasema, "Buda, maybe hata hiyo ni ile yako umeinunua tena."
Oh, ni kama tu mtu alienda akachukua akangojea urudi akairudisha. So it's just a business ilikuwa inaendelea tu huko.
So yeah, so hapo ndo nimetokea, eh?
Wow.
Hapo ndo nimetokea. Like, unajua NZD, I think wanaita Premio siku hizi, si ndio?
Ehe. Premium, ehe.
Eh, hiyo, eh.
Umegrow.
But ilikuwa gari ya nguvu, umeitoa umeipeleka Kisumu, wazee uko Narok, kana chapa 140 120, eh.
Hey, bosi. Now, bosi, tukiendelea, nataka nikuulize question moja.
Yeah.
Do you think it's good to solve your issues in social media?
No.
Why?
And I think that question is so deliberate because you've seen how I handle my people. Mimi story yangu huwa iko kwa meza. Because I get a lot. Ah, nani amefanya hii, amefanya hii. Saa zingine hata na kaka temporary group. Saa semeni nani amefanya nini?
Unaanika watu.
Si useme, si umeniambia jana amefanya, niambie amefanya nini.
Aha.
So napata watu wameanza kucheka, tutatoast. And that's how you see everyone we work with watacheka, because I'm like, life is so simple. Just look at someone for who they are.
Wow.
Toa title, toa kila kitu. However much God has blessed you, right? And there's one thing about maisha. Ukiendaga hosi surgery, hata blink, kila kitu itatoka. Utabaki hapo, hata utaambiwa the next 48, 50, 60 hours, you cannot make any, mostly any financial decision. You have to authorize someone else.
If you don't go through.
Correct.
Wow.
So hapo ndo mtu anajuanga, hey,
Life is short, man.
treat them for who they are, because when they strip everything from you, who are you?
No one.
No, you can be someone. So it's the heart. Hizo tattoo nini.
Yeah. See.
So mnapata mko social media mna fight. And you could be fighting your best friend for no reason. Just because umekata kusikiza, ego maybe iko juu nini.
Oh, ego iko juu.
So stories za social media zitokange.
True.
Yeah.
True. Wow, bosi, tukiendelea. Tumekuwa kwa politics. Happy birthday in politics. Umezaliwa time ya politics and umekuwa Kenya for a while.
Mi sijakuwa politics.
No, let me ask a question, bosi.
Eh? Nairobi ndo nikikujanga naitwanga mhesh, niko like, ah, mi sio mhesh.
Mhesh. So Mhesh sasa. Unajua ni Mhesh. So Mhesh, I want to ask you a question. Kumekuwa na election but kumekuwa na peaceful election.
Eh.
What is your take on election ya Kenya? Venye wewe umeiona tu, venye umemonetize because you're active on social media. So umeonaje election yetu ya this round?
Me, I'm glad. Kenyans are peaceful and Kenyans are supportive and a lot of it is from the heart. And most importantly, tuko hapa hakuna fracas, hakuna tear gas, nini.
That's democracy, right? If something happens and there's a rule book, imesema, if this happens, we follow 1, 2, 3. Sindio? And you're following it. It's your right, you know? And Kenyans are getting to a point that they're appreciating that, you know? Wanaona, okay, hii ni haki yangu, let's maintain peace.
Peace.
And that's why hata tulitoa hiyo election bila noma.
Election bila noma. Wow.
Noma.
Election bila noma.
Yeah, it's as a leader, it's leadership beyond ethnicity.
Ethnicity, wow.
Yeah.
We, mheshimiwa, mmesikia mheshimiwa akisema peace iendelee tu hivi hivi because unajua we are not yet over, still kuna hapo nini Supreme Court inafuata next week. So peace, peace, peace.
But where there's smoke, there's fire. Kenyans have handled it well. And it's a moving nation. Hata ukiona hizo blog za Tanzania nini, wako like, hey, kwa nini hampigani?
Watu wamezoea tu after kila election lazima kiumane. But I think Kenyans wamebehave poa sana and we are so happy. First of all, mi nashukuru my youth, all the youths who are wamekuwa peaceful, wajaingia kutumiwa na wanasiasa. Men, kudos to all of you.
Yeah.
Now Mwesh.
And if you see leaders, and we'll go back to, for instance, someone like Jalango, right? Supporting a youth like you, supporting all the youths behind the camera.
Behind, yeah.
So, ikikuja hata umekasirika vipi, umevotia A, B ndo amepata. Utakuwa na time uko kwa street umerusha mawe? You won't. Why?
You won't.
Because you'll be busy.
Wow, doing something.
Hata wewe umelala leo uko nyuma. You've been working ever since I saw you. Si ndio? Because someone has given you that opportunity. So if all leaders do that, build. Ndo tulisema mostly artists or they don't build each other. But itaanza from the leader.
Wow.
That's why a lot of places, most countries unapata if they say uko military, a failure, not even that. Ukiangalia most of the corporations, watasema if you're working in a team, it's not about you being a hero or someone else being a hero. If the project fails, the entire, yeah.
The crew has failed.
So you always, basically the lowest performer in the group, right, should be basically made the best performer in the group. Because ukimcheka hapo na uko na project, nini itafail? See, the entire project itafail.
Ita fail, yeah.
Yeah, whether umescore na yeye hajascore, si project imefail. So, it starts from the ground.
Wow. Wow, bosi, tukimalizia malizia, unajua time is over but we are still doing a part two. So, bosi, tukiendelea, nataka uniambie what is the expensive thing umevaa sahi? Wow. Bosi kama bosi, yeah. Yeah, I wanted just to know that, unajua. Unajua show ni yangu and I enjoy. Wow. So I wanted to know the expensive thing umevaa sahi. Venye uko hivi. Leave the phones, leave, nataka kujua tu something expensive uko nayo.
Hey, boss, hiyo tutaweka session 2.
Nasema watu wangoje session 2.
Hey, hey, hey. Kuna watu niko na deni zao.
Huwezi hivi. Nasema wakikusikia watakutafuta.
Hey, hiyo watanitafuta.
Wow. So nataka uniambie the last word to Kenyans and who are waiting to see the biggest label in Kenya, CMG. Ongea na wananchi wa Kenya.
And before we got to that, one of the biggest video in Kenya. Kwanza, where are they?
The artist?
Yeah.
Artist wako, I think the walishoot jana paka late. Unajua, yeah, nilipitia pitia nikaambiwa walikuwa, yeah, there's a song coming soon, Crazy Psycho by one of the biggest artists in CMG.
Crazy, crazy cycle. Hey, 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 hey.
Guys, get ready.
Hey, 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 hey.
Everything is ready. Niliona ni video kali.
Mwesh.
Tima tima. Unajua part?
Tima tima. Mimi najua tu tima tima hapo pengine.
Hey.
Hapo pengine mimi sijui anything but najua tu tima tima.
Hey, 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 hey.
But nimesikiza song, nilisikizishiwa. It's one of the best Kenyan musician nishaisikia. So we believe that music ya Kenya ita change through the music. So guys, there's a song dropping soon from one of the biggest gifted lady from CMG. So mkuwe tu hapo kwa mtandao. So nataka kujua kitu moja. Video na drop lini?
Last word. Richie is working on it.
So soon.
One of the best professional.
Best directors.
Hata wamenitoa scene wakasema, "We si model. Enda gym, enda gym, hauna kifua."
Enda gym ungeona. Wewe uko na pack. Wewe uko na pack, hauna kifua.
Hey.
Yeah, niliona nilipitia pitia tu nikaona paka wamekutoa.
Hey. Walinitoa.
Pole bana.
Hey, nimezoea na direct nasema sasa nitaingia hivi, tuweke gari mbili.
But ni life. Ulisema
Akasema, "Ah, ah, I'm sending the script." Hiyo script nikaangalia siko.
Pole bana. Oh, ulikuwa unaji expect. Wow. Bosi.
No, but that was good. We appreciate. And ulisema last words ama bado unaendelea?
Yeah. No, apart from last one, who is your favorite artist in Kenya?
My favorite artist in Kenya. My favorite artist in Kenya. CMB Prezzo. And everyone else, they know each other. We speak every time.
Wow.
Yeah, but CMB is
So, CMB, you know, is your brother, what?
ndo nasema we met through, we had the discussion, tulikuwa kwa the executive room huko nyuma. Vile tulikuwa tunachapa hiyo freestyle nini, and nika point kila mtu, and that's the same statement I made a few minutes ago. I met him because of art, because of his work, right?
Yeah.
Ile aujui mtu, but hiyo message you go like, you feel empowered, you go like, hey, hey, this person umesikia tu ngoma hivi and you just feel energized, ready for the next day.
Message. Wow.
Eh? Hata mfuko hakuna pesa, but hey, umesikia song, hey.
But the music inafanya unasikia umeomoka.
Umeomoka already. Eh? And it's art. Tumekutana with you because of art, and everyone else, almost everyone
In the crew hapa.
in here, tumekutana because of what they do, right?
Wow. Wow. So just give Kenyans the last word. We close as they wait for, I think part 2 tutawaletea tu.
Yeah, so last words, peace, election bila noma.
Bila noma.
Yeah.
Tu America mnatusumbua. Sawa tuendelee. Election bila noma.
And most importantly, if you have relatives in the US,
Watume kitu.
hata before atume, kama hajatuma, waambie tafuta Dez akuingize IT, akupatie ile 6-7 figures, ndo sasa uanze.
Salary.
Si, no, mi namwonyesha tu the path.
Oh, njia.
Na hii ndo njia nilienda, ndo at least watumie relatives, watumiange relatives pesa.
Hata kitu bwana.
Watumange kitu, wakunjage nyumbani siku ya mazi umeka, hey.
Juu. US 9 years. Kuna watu wanakaga 9, 10, 11.
Mtu ametafuta visa, Mtu ni citizen but akuji home
Ako tu huko ametulia.
anitafute.
Wow. So watu wa diaspora, unajua Jalango TV kuna watu wa diaspora wengi sana. Make sure unatafuta days IT, mpigwe kazi ya IT hapo mtoto diaspora.
Umesema diaspora wengi. If I start calling the name hata show itaisha. But hey,
So tutafia sasa wow.
thank you guys for being good.
So watu wa diaspora pia mimi mnitafuta mnitumie kitu tafadhali. So guys, nina coach ndani ya Jalango TV number 1 online TV. Nimekuwa na the president Mr. Dez. Make sure unamtafuta hapo mtandaoni. People wa diaspora watafuteni hapo muongee IT iko, mpate hata six figure kama sisi. Thanks guys, see you in another episode. Bye.